Amani na salama. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubonyeza ama kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Lakini maua yako mengi kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Kongole zako nyingi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii kuhusiana na Sean Combs almaarufu P.Diddy ama Puff Diddy ama Puff Daddy, na tumesikia tena jina lake jingine Sugar Daddy, sasa Sugar Diddy. Yote hayo ni katika sakata ambalo linaendelea kuhusiana na yeye mwana muziki maarufu duniani na mfanyabiashara maarufu nguli wa muziki duniani P.Diddy, na yale ambayo yanaendelea kujiri, na tunaendelea kujuzana kile kinachoendelea kujiri, lakini yote kwa yote tutafika hatma yake kwa namna gani? Basi tuendelee kufuatilia yale ambayo tunayapata yana trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika vyombo mbalimbali vya habari vya kitaifa na kimataifa kuhusiana na P.Diddy. Na taarifa nakuletea leo ni bingwa wa zamani wa ngumi za kulipwa duniani wa uzani wa juu kabisa Mike Tyson Iron amemtakia kila laheri rafiki yake wa muda mrefu Sean Diddy Combs ambaye amehifadhiwa katika mahabusu ya Metropolitan ya Brooklyn nchini Marekani tangu Septemba 17, 2024 akikabiliwa na makosa matatu. Katika mahakama ya Manhattan siku ya Alhamisi Oktoba 10, 2024, hakimu alikataa ombi la Diddy la kuachiliwa kwa dhamana, ikiwa ni mara ya tatu kukataliwa dhamana na kurudishwa rumande ya MDC. Mwanamuziki huyo maarufu duniani na mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 54 atasalia gerezani hadi Mei 5, 2025 kesi yake itakapotajwa tena. Bingwa huyo wa dunia mstaafu wa ndondi za kulipwa wa zamani wa uzani wa juu mwenye umri wa miaka 58 ameonekana katika picha tofauti tofauti akiwa na Diddy kwenye tafrija zake maarufu mara kadhaa kwa miaka mingi. Hata hivyo, imeelezwa kuwa hakuna dalili yeyote wala mahusiano yeyote kati ya Tyson ama nyota yeyote aliyeonekana katika picha pamoja na Diddy kuhusika na tuhuma zinazomkabili Mr. Sean Combs. Alipoulizwa kama ana lolote la kusema, Tyson alijibu, "Namtakia kila la heri katika maisha, namtakia kila la heri," alijibu Tyson. Diddy alikamatwa na kushtakiwa kwa makosa matatu ya kula njama ya kulaghai, ulanguzi wa ngono kwa nguvu, ulaghai au kulazimisha na usafirishaji ili kufanya ukahaba mnamo Septemba 16. Waendesha mashtaka wanadai alisafirisha wafanyabiashara wa ngono katika serikali na kuwalazimisha wanawake kufanya mambo ya ajabu na makahaba wa kiume. Diddy amedai kwamba hana hatia na kukana hatia kwa makosa yote hayo. Kufuatia madai hayo, video ziliibuka za Diddy na marafiki zake maarufu ikiwa ni pamoja na picha za mwaka wa 1998 ambapo Diddy alionekana akicheza na Tyson kabla ya kuweka mkono wake kwenye mguu wa bingwa huyo, kwa mujibu wa Daily Mail. Tyson alizungumzia urafiki wao katika mahojiano ya podcast mwaka jana. Alimuita P.Diddy kwa jina la utani Sugar Diddy. Akizungumza na mtangazaji wa PBD podcast Patrick Betty David, Tyson alisikika akisema anamfahamu Diddy kwa muda mrefu. "Nilimfahamu kabla ya kuwa Diddy na kwa muda mrefu.
Nilipoanza kuwa bingwa nilimfahamu, anasema Tyson. Nakumbuka alikuwa na kreti wakati yuko kwenye hafla yangu na kadhalika. Pia alipokuwa akifanya karamu, Tyson alisema, ambapo mtangazaji huyo alimuuliza kuwa ikiwa watu wengi sana katika muziki na Hollywood walimwogopa mtu huyu Diddy kana kwamba hawezi kuguswa wala kusogelewa. Bondia huyo alijibu kwa utani huku akicheka akisema, "Oh, Sugar Diddy." Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, Uncle Tom Mpanji ndimi jina langu. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki kabisa, na utakuwa umetenda utume huu bila kujibakiza, utume wa upashanaji habari. Maua yako mengi na kumwagia kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Sina la ziada, asante, bye bye.
The hands in and hip hop that was there, and I wanted people to not have to get dressed up and just come over to the house and stay up to the sunrise.